Karibu Tuzo Online.
Kunani kule Tanga, Yanga dhidi ya Simba kwenye fainali ya Ngao ya Jamii. Tupo kwa ajili ya kupa uchambuzi wa kiufundi vikosi vitakavyoanza, lakini pia namna ambavyo timu hizi zinavyokutana hii leo. Dogo Yusufu yupo hapa, mtaalamu hana baya na saa yake ya kishua kabisa. Hii umeitoa wapi?
Hii bana imetoka mbali sana. Siwezi kukutajia lakini jua hivyo.
Imetoka mbali. Tulimeze.
Tulimeze, tuachane nalo tuendelee.
Bwana, leo Simba na Yanga kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wa Tanga wanacheza kule, lakini tutazame kuelekea mchezo huu unavyovitazama vikosi vyote viwili. Tuanzie kwanza uwiano wao, kisha baadaye tunaweza kutazama namna ambavyo wanaweza wakaanza. We mchezo unautazamaje?
Kwa upande wangu mchezo utakuwa mgumu sana kwa timu zote mbili ukilinganisha na aina ya uwanja ambao wanakwenda kuutumia. Sitegemei mpira ambao kwa mara nyingi tumekuwa tukiona Taifa kwa sababu ni uwanja ambao si mkubwa, lakini hata udundaji wake wa mpira si mzuri. Kwa hiyo wachezaji watajaribu kutumia nafasi na zile ambazo watazipata kuweza kuhakikisha timu zote zinapata ushindi, lakini naiona mechi ikienda kuamuliwa zaidi na mbinu za walimu wa makocha wa pande zote mbili.
Ukitazama zote timu tumeziona kwenye michezo miwili, michezo yao kwenye siku za kilele, lakini pia kwenye michezo yao ya kwanza kabla ya kufika fainali. Ulivyowatazama mpaka hivi sasa, yupi anaonekana kuwa favorite, yani kikosi chake kinaonekana kuwa imara zaidi ya mwenzake kwa michezo hii miwili ambayo amekushacheza msimu huu?
Mimi nilivyotazama kwa upande wangu Young Africans ni bado ana muunganiko mzuri, kwa maana ukiangalia walivyoanza kwenye mechi yao ya siku ya Mwananchi, aina ya timu ambayo walikutana nayo iliweza kuandaa. Nadhani hata kwenye mechi ya Azam uliwaona namna ambavyo bado wana muunganiko, kwa maana ya kila mchezaji anazijua tabia za mchezaji mwingine. Ukiangalia hata wachezaji ambao wamekuja kwa hivi sasa ni wameweza kuingia kwenye mfumo kwa haraka kutokana pia na ubora ambao wako nao. Angalia hata sababu ambazo zilifanyika, ina maana walijaribu kufanya sababu mbili tu ambazo zinakwenda kuleta matokeo. Ni tofauti na Simba ambao bado wanaonekana ni kama wanajitafuta, na ndivyo inavyokuwa kama unatengeneza timu. Simba ni kama bado anatengeneza timu. Angalia hata idadi ya wachezaji ambao wamekuja kwa msimu huu, kwa maana ni bado wanaitengeneza timu. Hamna uhakika ambaye ni mchezaji gani akiingia anaweza kukupa kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kwa makaratasi nafasi unaipa Young Africans, lakini kwa tabia za dabi, kwa namna ambavyo tunazijua, mimi naiweka 50 kwa 50.
Na unasema Simba bado anajitafuta, lakini ukiangalia kwa mfano kwenye kikosi ambacho kilikuwa kwenye Simba Day, lakini kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Singida, wageni hawazidi watatu ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, Onana pamoja na Che Fondoh Malone, baadaye ndo anaingia Ngoma, anakuja kuingia kwenye kikosi. Simba wanajitafuta kivipi wakati kikosi bado kile kile, mwalimu anaendelea kukiamini?
Mfumo ambao Robertinho anautumia ni mfumo ambao akikutana na timu ambayo kalia yake ni kudefend, inakuwa ngumu yeye kupata kile anachokihitaji, kwa sababu hana wachezaji wenye uwezo wa kuvunja ngome za mpinzani. Tuweza kuona Saido namna ambavyo alistruggle, kuna wakati alikuwa anaingia anaenda pembeni, lakini anaenda kushoto, alikuwa na safa kila maeneo, kwa maana ni kujaribu kutafuta jinsi gani ambavyo ataweza kuvunja ngome na kuweza kufanya kitu ambacho kikawa bora zaidi. Kwa hiyo ni timu ambayo ikikutana na timu ambayo ina defend na upate wakati mgumu sana kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa mechi nyingi tumeweza kuona namna ambavyo wanakutana na timu ambazo zinakuwa zinarudi nyuma, wanashindwa kutoa kile ambacho wanakihitaji. Lakini angalia mfumo ambao wamekuwa wakiutumia ni mfumo wa 4-3-3, kwa maana ni mfumo ambao unakutaka wakati ambao mnamiliki mpira mtawanyike. Sasa unapokutana na timu ambayo ni bora kwenye mipira ya counter attack, madhara yanakuwa ni makubwa, kwa maana ya inakuwa ni rahisi ya wewe kufikiwa kwa haraka kutokana mmekuwa mmetawanyika, kwa hiyo wao watakuwa wanapita kwenye njia kiurahisi. Ukiangalia kwenye mechi ambayo imepita, nadhani walistruggle sana kwenye eneo la namba 10. Maamuzi ambayo Saido alikuwa anayafanya kwa wakati mwingine hayakuwa na tija. Saido ni aina ya mchezaji ambaye anataka kuzunguka, kwa maana kutembea eneo kubwa la uwanja, kitu ambacho kinamtofautisha yeye na Chama Clatous. Kwa hiyo kwa upande wangu siku ile niliona pengo la Chama na nikajua kuna kitu ambacho Chama anazidi Ya wachezaji. Kuna mipira ambayo ilikuwa inadondoka kwenye lile eneo Ya, kwa hiyo nadhani ni faida ambayo anakwenda kuipata Robertinho.
Na Chama mchezo huu atakuwepo.
Kwa hiyo ukiangalia mipira inavyokuwa inadondoka Chama unamkuta Saido labda yuko pembeni, kitu ambacho kinakuwa ni ngumu yeye kudili na ile mipira ambayo inadondoka pale. Tuliona hivyo kwa upande wa Yanga kipindi ambacho Faisal alikuwa yuko Yanga alikuwa ananufaika na hiyo mipira. Sasa kwa upande huo ilikuwa inashindikana, ni kutokana na mhusika wa hilo eneo unamkuta mara nyingi yuko pembeni, jambo ambalo linafanya mechi kuendelea kuwa ngumu na wapinzani kukua na ubora zaidi wa kudefend.
Ukiangalia upande wa pili Yanga, Gamondi kwanza alistaajabisha wengi. Aziz Ki yupo benchi, Crispin Ngushi anaenda kuchukua nafasi ya Skudu, lakini baadaye akaja akafanya sabu na watu wameona kama ana unabi hivi ndani yake. Sabu anazofanya zinampa kile ambacho yeye alikuwa anatamani. Gamondi anapita kwenye njia za Nabi kwenye kikosi cha Yanga.
Na kwa upande wangu kuna vitu vingi tena ambavyo ni kama anapita kwenye ile njia, lakini kuna vitu ambavyo yeye anamzidi Nabi. Kwa maana timu ambavyo inakuwa inatengeneza nafasi ni utofauti mkubwa kati ya yeye na Nabi. Nabi alikuwa anacheza ule mpira wa kuposesi, kwa maana wanaposesi huku wanaelekea kwenye eneo lake, lakini muangalie Miguel Gamondi akiwa anashambulia mara nyingi mipira inafika kwa wakati, kwa hiyo anakuwa na mawinga wenye kasi wanaweza kufikisha mipira kwa wakati. Nadhani natamani sana kumuona Afizi Konkon Master kuweza kudili na ile cross ambazo zinakuwa zinaanguka kwenye lile eneo. Kazi anayofanya Max Nzengeli nadhani kuna kitu ambacho pia kinaleta utofauti wa yeye Miguel Gamondi na Nabi, kwa maana ubora wa wachezaji ambao wako kwa hivi sasa kina Skudu, kitu ambacho anakiofa ni tofauti na kina TK Master kile ambacho alikuwa anakitoa, na ndio maana ukiangalia hata kwa hivi sasa kina Morocco ambao tulikuwa tunazoea wanaanzia wanaweza kufanya iko kitu, kwa sasa wanatokea benchi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amemzidi kwa kiasi kidogo, lakini nadhani tukiendelea kumpa muda anaenda kuofa kitu kikubwa zaidi kutokana na aina ya ufundishaji ambao anautumia, lakini aina ya wachezaji ambao yuko nao.
Tuangalie sasa, we ukibeba mikoba ya Robertinho ama Gamondi, ni ngumu kusema upange kikosi kwa usahihi, lakini sisi tunatazama kwa namna ambavyo tumekuwa tukiwaona wanacheza kiujumla, ndo tunapanga vikosi kutokana na wachezaji ambavyo wamekuwa wakiperform. Kwa upande wa Simba itakuwa vema waanze na wachezaji gani kwenye first 11?
Nadhani kwenye eneo la defend halina haja, kwa maana unaliacha vile namna lilivyo, kwa maana ya Che Malone, Fondo na Enoch Inonga Baka, na huku pembeni ukiwa na wale mabeki ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa, lakini kwenye
Zimbwe na Kapombe na golini pia Alisali Manani.
ya kwa sababu nitakuwa namkosa Aishi Manula na huyu goalkeeper ambaye ametambulishwa, sidhani kama yuko tayari kwenda kukabiliana naye mechi. Kwa hiyo nitampa hiyo nafasi kwenye eneo namba 6. Mimi nitabadilika kwa maana nitaenda na MC Fabrice Ngoma. Ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa kila kitu ambacho utakihitaji kutoka kwake. Lakini pia nitaenda na Mzamiru Yasini kutokana na aina ya uchezaji ambao yeye anautumia ni kama wa Sadio Kanouté. Kwa hiyo sitohitaji kuwa na aina ya wachezaji ambao wanacheza mpira mmoja. Nitahitaji kuwa na MC Fabrice Ngoma, lakini Mzamiru, na kuna wakati nitahitaji kumtuma zaidi Mzamiru pale ambapo nitakuwa sina mpira kwenda juu na kuanza kukabia kule juu, kwa maana iko kitu anaweza kukifanya. MC Fabrice Ngoma nitamwacha kulinda defend ya Simba, na pale ambapo nitamhitaji labda kwenye kutoa pasi yuko vizuri. Eneo la namba 7 nitaenda na
Kibu,
sitaenda na Kibu, nitaenda na Saido.
Miquissone, Saido.
Saido Ntibazonkiza nambari 8 nishamtaja Mzamiru. 9 nitamweka Moses Phiri, nambari 10 Clatous Chota Chama, nambari 11 nitaenda na Onana. Kwa nini?
Kwa kwako Kibu anakaa benchi.
Ya kwangu atakaa benchi kwa sababu ni vitu ambavyo nitavihitaji kwenye hii mechi. Sitotaka kutumia nguvu kubwa kwenda kupata kile ambacho nahitaji. Nitahitaji wachezaji ambao watakuwa na ubunifu mzuri wa kuweza kufanya kile ambacho nitakihitaji. Sababu ya kwenda na Onana kwa sababu ni mchezaji ambaye Kwenye mechi ambazo Simba amezicheza, kwenye kila mechi ameanza kujua tabia za baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihudumu pale Simba. Moses Phiri nitamhitaji kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwa amelipa goli mgongo yuko vizuri, lakini akiwa analiangalia pia yuko vizuri. Lakini hata anaweza kutokea pembeni na kaniofa kile ambacho nitakihitaji. Kwa maana kuanza na Moses Phiri nitamhitaji wakati ambao Phiri atakuwa pembeni, Onana ataenda kwenye lile eneo kwenda kulikava pale na anaweza kufanya iko kitu. Kwa hiyo iko ndio kikosi ambacho naamini nikienda nacho naweza kwenda kuiangamiza Yanga na kupata kile anachokihitaji.
Tuhamie upande wa pili, Gamondi dabi yake ya kwanza, Robertinho dabi yake ya kwanza alipata ushindi wa mabao 2-0. Gamondi naye anaenda kuicheza karata yake. Pengine akicheza vizuri anaweza kuibuka na ushindi. Upande wake yeye aanzeje?
Faida ambayo Miguel Gamondi uko nao, kwanza wachezaji ambao wamekuwa wakicheza hizi dabi, kwa maana kwa asilimia kubwa bado wapo na wana uzoefu wa kuzicheza hizi dabi. Kwenye eneo la namba 1 nitaenda na Djigui Diarra, 3 nitaenda na Joyce Lomalisa, namba 2 Dickson Job. Nitamwacha Otola Yao kwa sababu ni mechi yake ya kwanza, nitamhitaji atokee benchi kuweza kusoma mechi na kwenda kunipa kile ambacho nitakihitaji kwa wakati huo, kama Dickson Job atakuwa ameshindwa kuniofa, kwa sababu Dickson Job ni mchezaji ambaye anaweza kucheza hilo eneo la namba 2. So nitaanza na Dickson Job, then kwenye namba 4 nitakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 na Ibra Baka. Lakini eneo namba 6 Khalid Aucho, namba 7 nitaenda na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda nitamhitaji kwenye eneo namba 7, lakini namba 8 nitaenda na Mudathir Yahya. Nambari 9 nitaenda na kama Afizi Konkoni Master atakuwa tayari, nitamhitaji kuweza kwenda kufanya kile ambacho nitamwagiza, kwa maana ya ni mchezaji mzuri ambaye kwenye mipira ya juu amekuwa akicheza vizuri, na ni jambo ambalo linawasumbua mabeki wengi wa timu hizi za timu zetu za hapa ndani. Kwenye mipira ya juu amekuwa wakishindwa kutoa asilimia kubwa ya kile ambacho unakuwa unakitegemea. Kwa hiyo nitamhitaji Hafidh. Kama itashindikana, nitaenda na Clement Mzize kwa sababu pia ni aina ya mchezaji mzuri ambaye naweza kumtumia nitakavyohitaji. Kwenye eneo namba 10 nitaenda na Stephane Aziz Ki Master Key, lakini 11 nitaenda na Max Nzengeli.
Na wengi wamekuwa wakijiuliza Aziz Ki tumia sana, lakini amekuja Gamondi naye anaonekana bado anamwekaweka benchi licha kuwa amekuwa na msaada sana pia anapotokea benchi.
Pia nadhani hiki kitu kinakuwa vizuri sana pale ambapo Aziz Ki anatokea benchi, kwa sababu anausoma mchezo vizuri na kwenda kukupa kile ambacho utakihitaji. Lakini kwenye msimu ambao ulipita Yanga walikuwa na matarajio naye makubwa ya kwenda kumana kwenda kumtumia kwenye lile eneo na kuwapa kile ambacho wanakihitaji, lakini kwa msimu huu ilifika kipindi ambapo Young Africans walimkatia tamaa na kumhitaji na kuhitaji waachane naye, na ndio maana ya kumleta Pacome Zouzoua ilikuwa ni sababu ya Aziz Ki aweze kuondoka. Walikuwa wanataka kubadilishana na moja kati ya timu ya Sudani, Al Hilal Omdurman, kuna winga ambaye walikuwa wanamhitaji, lakini baada ya Aziz Ki kujua alienda akaomba radhi kwa mheshimiwa rais wa Young Africans na kumuomba ampe muda zaidi ya kuweza kumpa kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo tukiangalia kwa msimu ameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa. Mechi ambayo nimemtazama kwa maamuzi yake anayofanya kwa kiasi kikubwa amebadilika, kwa sababu msimu uliopita alikuwa anapoteza sana mipira na ndo sababu ya yeye Nabi kuto kumpa hiyo nafasi ya kwanza, kwa sababu aina ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza, mtu kama Mudathir haya ni mtu ambaye alikuwa anamuofa kila anachokihitaji, anatembea kwenye eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Aziz Ki alikuwa anazidiwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo, lakini kwa msimu huu binafsi nategemea kwenda kuwa bora zaidi na kutoa kila ambacho wengi wanakitegemea kutoka kwake.
Mwisho kabisa, ukiwa na saa yako bora kabisa hii, nani anarudi na ngao ya jamii regardless matokeo ya sare sijui na nini penati, nani anarudi naye?
Na hii mechi bana, yani kuna kocha akipoteza, kama hii mechi kuna moja ya timu ikipoteza, kama si kocha kujiuzulu, basi kuna kiongozi atajiuzulu.
Eh?
Kama si kocha kujiuzulu, kuomba kujiuzulu, basi kuna kiongozi atajiuzulu. Chukua hizo Kwenye hii mechi ya Jumapili.
Kwenye hii mechi. Wewe umegoma kutaja matokeo, umetaja athari zitakazotokana na matokeo.
Matokeo mimi atakayejiandaa vizuri, kwa sababu ziko njia za kushinda. Utahitaji kutengeneza nafasi, lakini unahitaji kulinda lango lako. Kwa hiyo Yule atakayejiandaa vizuri nadhani anakwenda kuibuka mshindi.